Unaona wale jamaa wako serious, wanaomaliza kucheza mpira alafu wanaendelea na mazoezi, na maana hawajaridhika. Kwa hiyo ni aina ya timu unaona kabisa inajiandaa kupigania ubingwa wa NBC, na kiukweli dabi ikirudiwa tena wanachukua alama tatu na kakilele. Mimi ngoja tumie fursa kuongea na mashabiki wa Simba, wasije wakaamini kwamba tayari timu imerudi. Unajua kuna timu ambazo zinacheza kwa pressure. Kama mmeangalia mpira wa jana, wachezaji wanacheza kwa pressure kwa sababu mikataba hawaielewi na dirisha lishafunguliwa. Kwa hiyo kuna wachezaji wanajituma, unaona kama wanacheza vizuri, kumbe mikataba. Simba wanapigania mkataba, wewe ngoja mikataba ishe.
Miongoni mwa wachezaji aina gani ambao unaona wanacheza kwa pressure?
Ateba acheza kwa pressure, Jean Charles Ahoua, ukimwangalia Valentino Nouma jana kawaka. Hadi unajiuliza huyu ndio yeye mikataba, kwa sababu wanagundua dirisha tayari lishafunguliwa. Tusipokuwa makini tunaweza tukabeza kwamba timu tunayo, alafu mwisho wa siku ubingwa tunausikilizia tena rudi shirikisho. Kwa hiyo mimi nachotumia vipaza hivi kuwaasa viongozi wangu, Mutale wapige chini, wakishindwa wampeleke kwa mchungaji, maana mchungaji yuko serious yule. Mukwala wapige chini, wakishindwa kwa mchungaji. Ateba alipeleka hadi nguo za ndani. Mimi nakwambia mchungaji akuonyesha.
Ipo hiyo umepata wapi?
Ateba walionyesha tu pale juu viatu, lakini kwa chini
Wamebadilisha viatu na jezi.
ndio kuna nguo hadi za ndani.
Djigui Diarra. Kikubwa wasiwe na pressure, waendelee kujifunza kupitia kwa Djigui Diarra, wasiwe na pressure kabisa. Mtu unapokuwa golini, jaribu kufanya yale ambayo unaona yako sahihi kwa 100%. Ukiona hiki kimekushinda, unajaribu kuomba ushauri. Mimi naamini alilolifanya leo Khomeini ni jambo la kawaida sana katika mpira.
Unaona mwendelezo wa Dube?
Dube mimi nishai kuongea kwamba Prince Mpumelelo ni striker mzuri sana sana. Hiki anachopitia ni cha muda tu kwa mchezaji yoyote au kwa timu yoyote huwa inapitia. Yote kwa yote, mimi naamini atafanya vizuri zaidi.
Sasa Dube kazaliwa upya. Tunaulizana wa kwanza kwenye top scorer wa kwanza kwenye ligi yetu ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Ana goli 7. Dube kaanza na 3. Na huu mfumo wa 3-3 ndio mfumo wa Kijerumani. Mwendo wa 3, mechi ijayo 3, mechi ya 3 3. 3 mara 3 ngapi ndugu mtangazaji? 9. Top scorer anakuwa nani pale? Yaani sasa hivi Dube uelewi anacheza namba ngapi? Kuna muda unamuona kiungo anapiga pasi, anapiga kama KDB anazungusha, kuna muda yupo winga, kuna muda yupo kushoto. Dube sasa hivi amekuwa striker ambaye haeleweki. Anafunga, anaachia, gusa, achia, twende kwao. Kwa hiyo sisi tukutane pale juu kwenye numbers. Namba ndio zitaongea.
Goli mbili ambazo mmeruhusu, mnafunga goli tatu, ni dalili gani kwenye mechi ambazo kimsingi mnamkosa Djigui Diarra, mlinda mlango wenu nambari 1?
Kwanza kabisa tunawasifia wapinzani wetu wa leo Mashujaa. Ukiwaangalia katika mechi ya leo, kabla ya mechi ya leo walikuwa na goal difference ya positive 3. Maana yake wana uwiano mzuri wa kufunga na uwiano mzuri wa kufungwa. Kwa hiyo ina maana tumecheza na timu ambayo ni bora, timu ya Mashujaa. Wamefanya counter press nzuri, wametufunga goli 2. Lakini leo kongole kubwa iende kwa wachezaji wetu. Utimamu wa mwili sasa hivi umeanza kurejea. Kama umeangalia ndugu mtangazaji, sasa hivi ninavyoongea, mpira umeisha, lakini wachezaji wapo kwenye pitch wanaendelea kufanya mazoezi ya kutengeneza mwili na kuongeza fitness. Hii ni njaa kali inayoonyeshwa na timu ya Yanga. Tunautaka ubingwa wetu na tutautetea. Na kwenye Champions League tumeanza, hizi ni salamu. Tukutane pale robo finali.
Maliza na wananchi ambao kimsingi wanatamani kuona timu yao pengine inakuwa na mwendelezo gani kwenye mechi ambazo zinafuata.
Of course anapokuja mwalimu mpya siku zote lazima falsafa inaingia taratibu kwenye vichwa vya wachezaji. Ameanza kuintroduce na kuinject soka la Kijerumani. Gusa, achia, twende kwao. Hii leo tulikuwa tunaona pasi 3 tu watu wapo kwenye box. Pasi 2 watu wapo kwenye kilendera. Pasi ya kumalizia watu wanapiga either corner au inakuwa ni on target au off target. Ili soka limeshaanza kuingia kwenye vichwa vya wachezaji. Kila timu itaanza kupewa lawama. Tujiandae kwa lawama. Na uwanja huu sisi tuna historia, tukikutana na mai wetu uwanja mmoja, yeye ndo anahama. Ajiandae kumlaumu mtu na kuhama uwanja wa manispaa ya Kinondoni. Tumetangaza kabisa soka la Kijerumani leo, tumeanza pira la Kijerumani. Gusa, achia, twende kwao. Penetration, piga bao. No problem.
Bwana, shukrani.
Asante sana.